Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ninakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa amekuwa pamoja nasi, ametulinda katika juma lingine na tunakutana katika kipindi hiki cha leo. Tunalishukuru na kulitukuza jina lake. Basi naamini utaungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na leo tuko katika somo la 7 tunapoendelea kutazama kitabu chetu cha Ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Na somo letu la leo linasema Yesu nanga ya roho. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na tunapoanza kipindi chetu cha leo, mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu na rafiki yetu, tunakuhimidi, tunakusifu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kutafakari na kujadili neno lako. Tuomba ututakase, tuomba utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, tuomba ututumie ili maneno tutakayojadili yawe yale ambayo umekusudia kuzungumza kwetu na kwa mtazamaji mpendwa na msikilizaji. Tunakushukuru Baba kwa kuwa yatakuwa baraka katika kukupenda zaidi, kukuchagua na kukutumikia, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Ninakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo.
Asante.
Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, ni mashaka ya namna gani yanayomuongoza Mtume Paulo kuandika Waebrania sura ya 5 aya ya 11 hadi sura ya 6 aya ya 20?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninabarikiwa kuangalia pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji somo hili la saba katika mwongozo wetu ambalo limewekewa hicho kichwa Yesu nanga ya Roho. Na swali lako mwenyekiti linatuelekeza katika kutambua kitu gani hasa kilicholeta msukumo huu wa kuandika hasa sehemu hii ya kitabu cha Waebrania. Na historia inatuonyesha mambo yafuatayo yanatajwa na yataongelewa kwa kina zaidi katika somo letu la leo. Watu baadhi na niseme hasa wengi wa Waebrania walikuwa kwa kweli wamepitia uzoefu mgumu sana wa kumkubali Bwana Yesu. Uzoefu huu ulikuwa mgumu kiasi ambacho changamoto za kupinga msimamo wao ziliwafikisha wengi kuchoka, hatua ya kukata tamaa, na kama tutakavyoangalia katika juma hili wengine hata walichoka. Na nisome ile ibara ipo katikati kabisa kwenye ukurasa huu wa 77 isemayo, inavyoonekana watu walikuwa katika hatari halisi ya kushuka katika mteremko unaoteleza wa kujihurumia na kukosa imani.
Ndiyo mchungaji.
Hivyo Mtume Paulo anashaka kwamba wasomaji na wasikilizaji wake huenda fahamu zao za kiroho zilihafifishwa sababu ya hali ngumu zilizokuwa zinawakabili, na hivyo hawakuendelea kukua katika ufahamu wao na uzoefu wa Injili. Hiyo ni changamoto iliyosukuma uandishi huu ambao uko bayana, na hivyo wanaambiwa kile ambacho ni habari halisi ya hekalu ambayo inawapa tumaini. Na hivyo fungu letu kuu ambalo ni Waebrania 6 aya ya 19 na 20 linasomeka hivi kwamba tulio nayo kama nanga ya nini?
Ndiyo.
Ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Roho.
Imani halisi inayotajwa na Mtume Paulo hapa, tunayokwenda kujadili pia kwa namna fulani jinsi ambavyo yeye Yesu anaithibitisha kwetu. Inatajwa kwamba inaingia hiyo imani katika hekalu Nanga kwa kawaida inaenda chini.
Naam.
Lakini kwa sitiari iliyotumika kwenye fungu letu kuu juma hili, nanga inaonekana kukitwa juu.
Oh.
Inaenda juu mpaka kwenye, anasema ndani ya pazia kwenye hekalu. Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba ikiwa iko thabiti hivyo, tunachokwenda kukiona juma hili ambacho tunakwenda kukizungumza leo, tunajifunza mzunguko huu ambao unakitwa katika maneno yenye nguvu ya faraja ambayo Yesu anatupatia. Siwezi kuacha kusoma kauli moja tu kwenye ukurasa wa 84 ambayo inafanya utangulizi mzuri kwa maneno haya.
Ndiyo mchungaji.
Ibara ya katikati, ukurasa wa 84, inayosomeka hivi: katikati ya yote haya, baadhi ya wasomaji wanaonekana kuwa wameasi. Okay? Hivyo kuna walioasi pia. Paulo anawaambia wasomaji wake haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakafanyaje, wakatubu hao walioasi. Hukumu kali kama hiyo inatamkwa kwa Waebrania 10 fungu la 26 hadi 29 dhidi ya wale ambao kwa kusudi wanadumu katika dhambi baada ya kupokea ujuzi wa nini? Wa kweli.
Kweli.
Tabia ya uasi inajulikana kwa sitiari ambayo ni sawa na kumkataa Kristo, dhabihu yake na Roho Mtakatifu.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo mzuri wa somo letu Yesu nanga ya Roho. Mchungaji Mika, sasa kulingana na Mtume Paulo, kuonja uzuri wa neno kuna maanisha nini hasa? Na je, muonjo huo wa uzuri wa neno unawezaje kumuhusu muumini wa leo?
Asante mwenyekiti, nadhani nisome Waebrania 6 mstari wa 4 na wa 5.
Ndiyo.
Waebrania 6 mstari wa 4 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, mahala pengine amesema kutiwa nuru, na kukionja kipawa cha mbinguni, alafu anasema na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kwa kumfedhehi kwa dhahiri.
Ndiyo.
Dhahiri, yeah.
Kuna maneno yanayotumika hapa.
Ndiyo.
Kwanza ni kupewa nuru, kutiwa nuru. Paulo anazungumza juu ya waumini ambao kupitia kumfahamu Yesu wameongoka, wamefika mahala pa kuongoka. Yaani wamemkubali Yesu, wamemwamini, wamemruhusu awe mtawala wa maisha yao. Na utaona neno linalofuata hapo, kuonja kipawa cha Roho. Mahala pengine nadhani hata ndio swali lako lilivyotumia, kuonja kipawa cha Roho au kumpokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Wamepata uzoefu wa kuongozwa na Roho. Paulo anataka kutukumbusha kwamba mahala fulani Yohana anasema wote wanaoongozwa na Mungu na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ahadi ya Yesu ilikuwa nikienda nitamuomba Baba atawatumia msaidizi wa kufanana nami. Na utaona kwamba hoja ya msingi hapa ni kwamba hawa Wakristo wanaowazungumzia wamejua neno, lakini wametiwa nuru. Unajua ile si kujua tu neno, kutiwa nuru ni uongofu.
Amen.
Kwa hiyo sasa alafu wamepitia uzoefu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na mwandishi alikuwa anasema ukiangalia namna ya maneno yaliyotumika utadhani Paulo alirudi kwanza akafikiria juu ya uzoefu wa kanisa la jangwani. Kanisa la jangwani walitiwa nuru. Okay, kwa nuru ya kawaida, maana walikuwa wakati wa usiku, kuna nguzo ya nuru inayoangazia kanisa la jangwani. Lakini walionja uzoefu wa kuongozwa na Mungu.
Si kwamba tu walipokea mana kutoka mbinguni, waliona Mungu anavyotenda kati yao, anafungua bahari, wanapita katikati yake. Waliona Mungu anavyofanya mwamba unatoa maji.
Toa maji wanakunywa.
Waliona Mungu baadaye, yani njia yote ilikuwa imejaa miujiza ya Mungu. Kwa hiyo walipata ule uzoefu, wamekubali sasa, wameongozwa na Mungu, wako chini yake. Lugha ile ile akaitumia. Kwa hiyo utaona hapa swali lako limejengwa katika fungu la 5 zaidi.
Ndio.
Wale waliokwisha kupokea, anaowazungumza ni ambao wamemjua Yesu, wamemruhusu, wameongoka, wameona raha ya kuongozwa naye. Sasa hoja ya msingi ni kwamba hivi ndivyo hasa inavyokuwa kwetu tunapompokea Yesu. Tunaanza kwanza kumjua. Kuna mahala Paulo alikuwa anazungumza nadhani kwa Wakorinto kwamba wamwaminije wasiyemsikia, wamsikieje
Wasipoonyeshwa,
Wasipohubiriwa na watahubiriwaje wasipopelekwa.
wasipohubiriwa. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo neno likipelekwa, wanamsikia, wanamfahamu, wanamwamini.
Yeah.
Wakimwamini wanajitoa, wakijitoa Roho anashuka ndani yao, wanapata uzoefu wa msamaha wa dhambi zao, wanahesabiwa haki ya Mungu, wanaanza maisha chini ya uongozi wa Roho. Hawa ndio lile kundi linalotajwa, na huu unapaswa kuwa uzoefu wa kila mtu. Na ukifuatilia maneno ya Yohana, Yohana anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Kwa si uzoefu wa baadaye. Kuna ambacho kitakuja baadaye wakati mwili huu utakapobadilishwa. Kinatajwa katika mlolongo huo. Nadhani mahala fulani alikuwa anasema, kama nitaweza kupaona ibara ya pili ukurasa wa 78 ya tatu. Kuonja uzuri wa neno la Mungu ni kupata uzoefu binafsi wa ukweli wa Injili. Nguvu za zamani zijazo inarejelea miujiza ambayo Mungu atawatendea waumini katika wakati ujao, ufufuo.
Yeah.
Sijui kwamba Kiingereza pale inasemaje juu ya za zamani zijazo, lakini bahati nzuri nilikuwa nina moja, nilikuwa ninaona mahala fulani kama ilikuwa iko karibu.
Za nyakati zijazo.
Anasema the powers of the age to come.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natafuta hiyo neno zamani, maana kuna wakati namna nzuri zaidi ya kulifasiri ni zama zijazo.
Okay. Zama zijazo.
Zama zijazo.
Yes.
Kwa hiyo ni kwamba kinachoanza hapa, Roho ameingia, wanapitia uzoefu wote.
Yeah.
Yohana anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Kwa maana nyingine, mara tu mtu anapomwamini, na Yohana naye tena huyo yuko kwenye Injili amesema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Fanyika wana wa Mungu.
Yes.
Nadhani Yohana 1 mstari wa 12 nafikiri. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Huku kufanyika wana wa Mungu ndiko kunakoitwa sasa kuonja.
Okay.
Wameongoka, sasa Roho anawaongoza, wamepewa uwezo wa neema ya Mungu au neema ya Mungu ukipenda, uwezeshaji wa kuishi sasa yale maisha matakatifu. Labda swali ingekuwa kwetu sasa ni kwamba sisi ambao tumekwisha kumfahamu Yesu, tumejitoa kwake, tunakumbuka kupata uzoefu wa namna hiyo? Watu huzungumza juu ya ni lini uliongoka, lakini wanasema ni lini wenzetu wanatumia neno kuokoka, na wengine kwa tafsiri ambayo sio sahihi sana hutaka kuweka hoja ya kunena kwa lugha kama ndicho kipimo.
Yeah.
Lakini kwa kweli kuna zoezi, mabadiliko yanayoletwa na Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha. Una Paulo mahala fulani alizungumza, anasema tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudika kwenu kwa kuwapo kwake Bwana. Nadhani hili burudiko sio lile la wakati wa mwisho. Ni kwamba Roho anapoingia hata sheria ya Mungu inakuwa nzuri kwetu kuitii. Kuna uwezeshaji, kuna kuifurahia.
Yeah.
Tunafurahia kutii kwa sababu tunawezeshwa, tunafurahia kuwa wana wa Mungu. Na hiki ndicho ambacho walikionja, na hiki ndicho ambacho yule yote anayempokea Yesu anapaswa akijue na anapaswa akipitie.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo katika umuonjo wa uzuri wa neno.
Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, ni watu wa namna gani ambao haiwezekani tena kuwafanya upya?
Naam, nashukuru mwenyekiti. Na nashukuru swali hili linaniunganisha moja kwa moja pale ambapo mchungaji Mika ametangulia kupaeleza vyema juu ya kuonja uzuri wa neno, na upenda mtiririko wa somo letu la juma hili.
Ndio.
Baada ya watu wa Mungu hawa kuonja neno, wanafika hatua wanaambiwa, Mtume Paulo anatumia neno haiwezekani. Neno hilo ni hasi sana. Licha ya kwamba linatoa onyo, lakini pia linaeleza ukweli halisi wa hali hasi iwezayo kumpata mtu ambaye tayari ameuonja uzuri wa neno na halafu ameupata upya wa maisha, halafu akaasi, si ndio? Inaleta hiyo hali ya kutokuwezekana ambayo Mtume Paulo anauzungumzia. Kimsingi naona lugha inayotumiwa na Mtume Paulo ikionyesha pia mguso binafsi wa Bwana Yesu. Kuna mguso wangu na wetu, lakini kuna ule mguso binafsi wa Mwokozi wetu anaoupata anapomuona mtu aliyeuonja ukweli akiuacha au akiasi, na lugha hiyo ndiyo inayofululizwa katika aya ambazo zinaonyesha hisia kama hiyo katika ukurasa wa 79.
Okay.
Aya kadhaa zimetajwa pale. Waebrania 6 ambayo pastor alisoma muda si mrefu inaeleza juu ya kupewa nuru, kuonja kipawa cha mbinguni, inaeleza juu ya kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na inaeleza jinsi ambavyo katika aya 6 anasema watu wanaokataa, waliopata huo uzoefu, wanapomkataa Yesu wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
Ndio. Kwa mara ya pili.
Na ukiangalia hiyo Waebrania 6 aya 6 anaposema wanamsulubisha kwa mara ya pili, unajiuliza wanalifanyaje? Lazima hilo swali la msingi liwepo kwamba unawezaje kulifanya hilo kwa Kristo ambaye tutamuona anavyoweza kutolewa kafara mara moja. Lakini hii ni kauli ya Mtume Paulo kwamba unapofanya hivi, maumivu ya kuanguka kwangu kwa Bwana Yesu yanakuwa kama uzoefu mpya tena wa kuumizwa msalabani. Na niende kwenye aya chache hapa. Unajua Wagalatia sura ya 6 aya 14 inasema, Mtume Paulo anasema fahari yangu ni msalaba wa Bwana Yesu Kristo. Ikiwa hiyo ndiyo fahari, kinyume chake nacho ni kweli kwamba ikiwa ule msalaba haubebwi, basi Kristo hachukuliwi kwa userious, kwa uzito wake. Anasema ulimwengu unasulubishwa kwangu na mimi kwa huo, kwa sababu hiyo msalaba unakuwa wa fahari kwangu. Lakini pia katika Mathayo 16 tutaiangalia, naamini kama hutajali mwenyekiti utatuongoza kuiona.
Ndio mchungaji.
Mahali fulani pengine tutaliongea juu ya aya 24 inayosema juu ya kujikana nafsi, kujitwika msalaba na kumfuata Yesu. Lakini nisemee hapa katika swali hili la msingi, kwa nini haiwezekani?
Ndio.
Utu wa kale, Warumi 6:6 imesema juu ya utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ikimaanisha pia ya kwamba mwili unasalimishwa kwa Kristo. Utu wa kale unaposalimishwa hivyo, unafanywa kwa wokovu kupitia kwa Yesu kuendesha maisha kama ya tabia ya Yesu. Nisome hapa kwenye ibara ya kwanza na ya pili kwamba kanuni inayotumika ya haiwezekani.
Ndio.
Na anapofafanua hapa anasema hawa haiwezekani kwa Mungu kuwafanya upya tena wale walioanguka kwa sababu wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Paulo anataka kukazia kwamba hakuna njia nyingine ya wokovu isipokuwa kupitia kwa Kristo. Na hivyo wokovu kwa njia nyingine yoyote haiwezekani, kama ilivyo kwa Mungu kusema nini?
Uongo.
Uongo, au kumpendeza Mungu pasipo imani. Na ndipo anasema kumsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili ni sitiari inayotafuta kuelezea kitu kinachotokea katika mahusiano binafsi Au lugha inayoonyesha ile hali binafsi ya Kristo ya kuhisi juu ya muumini. Na hivyo muumini anaweza hata asione maumivu. Anaweza kuwa mzembe, lakini katika uzembe huo Bwana Yesu anayetambua jinsi alivyotoa maisha katika msalaba kumwokoa, anapata maumivu ambayo yanafanana na kumsulubisha tena. Nimalizie kwamba mwili pamoja na mawazo yake mabaya, katika ibara hii ukurasa huu wa 79, ibara ya katikati pale, anasema mambo yafuatayo. Injili inaleta changamoto kwa utawala na kujiamulia mwenyewe kwa mtu binafsi katika kiwango muhimu zaidi. Kiini cha maisha ya Kikristo ni kujitwika msalaba na kujikana nafsi. Hii inamaanisha kuusulubisha ulimwengu au utu wa kale. Ulimwengu ni katika Galatia 6:14 tuliyoisema, na utu wa kale ni Warumi 6. Anasema na mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake ni katika Galatia 5. Kusudi la maisha ya Kikristo ni kwamba tupate kifo cha namna fulani, kuua mwili wa dhambi. Tusipopitia kifo hiki cha nafsi, hatuwezi kupata maisha mapya Mungu anayotaka kutupatia. Ndio maana mwandishi mmoja wa teolojia anaieleza vizuri hivi ya kwamba ikiwa basi tunataka kuelewa maana halisi ya kuubeba msalaba, ambayo sio kuvaa msalaba wa dhahabu au wa mbao. Ikiwa maana ya maandiko iko kama ambavyo iko wazi kabisa hapa, basi kusulubisha nafsi, kuubeba msalaba ni kukubali mapenzi ya Mungu yakate mapenzi ya mwanadamu. Yaani alikuwa anaenda huku, yenyewe anasema hapana, ni hivi. Ili mwili wa kale uambiwe na Roho wa Mungu ni msalaba wa kweli. Moyo unapoambiwa na Roho wa Mungu, mwili unataka kwenda kulia, lakini nenda kushoto. Huo ndio msalaba halisi, nafsi inapokanwa. Ikiwa hicho ndicho maana yake, basi shindano hili linaleta jibu la swali letu ya kwamba haiwezekani kuwafanya upya tena. Kwa nini? Kwa sababu haukubali Roho wa Mungu anayekata nafsi. Wameionja kweli, wameijua, lakini wanakataa. Na hivyo anasema katika kumalizia hapa, dhambi inarejelea mtu ambaye baada ya kupata uzoefu wa wokovu halisi na unachomaanisha, anaamua kwamba Yesu ni tishio kwa namna ya maisha anayoyataka kuwa nayo na kuchukua hatua ya kuua mahusiano yake na yeye. Yaani kwa kadri ambavyo mtu huyo hachagui kumwacha Kristo kabisa, bado kuna tumaini la wokovu. Kuna tumaini, lakini mpaka kiwango kile ambacho mtu anakataa kabisa, anakuwa amekataa sauti inayokatiza, ndipo ambapo haiwezekani kumfanya upya tena.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mpenzi mtazamaji, tukikataa kujikana nafsi haiwezekani tena kutufanya upya. Naamini utaendelea kulitafakari hilo. Mchungaji Mika, sasa unawezaje kuelezea mambo matatu mahususi yanayofanya pasiwepo tena na dhabihu kwa ajili ya dhambi?
Asante. Nilikuwa nimevutiwa zaidi na mkazo wa mwisho aliokuwa anafanya pastor kwamba ili mradi mtu hajafika mahala pa kumkataa kabisa Yesu, bado kuna tumaini.
Naam.
Kwa hiyo ila akifika mahala akasema simtaki huyu, ananiharibia yote. Sasa sura ya 6 ya Waebrania aya ya 4 na ya 5 na 6 ni kama inaoanishwa na aya sura ya 10 aya 24 hadi 26 hadi 29. Ningependa nisome pale kidogo. Lugha iliyotumika ni tofauti kidogo, lakini inazungumzia kitu kinachokaribia kufanana.
Ndio.
Aya 26 anasema, kwa maana kama tukifanya dhambi kusudi, baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Fungu la 27, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwaka kuwala wao wapingao.
Mm.
Fungu la 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Mm-hmm.
Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Paulo ameanza na kuelezea, yani ni kama mtu anafanya dhambi makusudi,
Ndio.
na akakumbusha kwamba waliodharau sheria wakati wa Musa basi walishughulikiwa pasipo huruma, lakini kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Mm-hmm.
Baadaye Paulo anazungumza juu ya matatizo matatu nayosema sasa,
Mm-hmm.
Ndio.
ambayo yanaonekana kudhihirisha mtu huyu kufikia kiwango hicho ambacho kwenye fungu la 26 amesema haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Mm. Mm.
Aya 29 inaeleza nani yake, na mimi ningependa nivitaje hivyo.
Mm.
Anasema mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu,
Mm.
aliyemkanyaga, ambapo kwenye Biblia wakati Yesu anapokuwa anapewa mamlaka tena, Yesu anazungumza kwamba sasa anawakanyaga maadui zake chini ya miguu yake.
Mm. Yeah.
Amewashinda maadui. Lakini hapa mtu huyu muumini aliyeasi anayemkanyaga tena ni Yesu.
Mm-hmm.
Kwa Yesu ni adui yake, na ni adui kabisa kiasi kwamba anamkanyaga.
Mm-hmm.
Kwa utaona kiwango kinachozungumzwa hapa ni kwamba anakana si kafara tu ya Yesu, lakini anakana kutawazwa kwa Yesu kama mtawala.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ana utawala wake mwenyewe, na huu utawala unaonekana kwamba una nguvu sasa mpaka unaweza kumkanyaga Yesu.
Mm.
Kwa hiyo utaona tatizo la kwanza la kumkanyaga Yesu lina maana ya kutotambua mamlaka ya Yesu na kumtazama Yesu kama adui, ambayo ndio ilikuwa kazi ya shetani kule mbinguni.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Alipokuwa anaanza, alikataa Yesu kwanza, alipokuwa anasema ni kama kwa nini huyu ni mpaka aabudiwe.
Mm.
Kwa hiyo hapa ni kwamba huyu, na sasa ukimkataa sasa hakuna dhabihu nyingine, ni Yesu tu ndiyo dhabihu yake inayookoa.
Mm. Mm-hmm.
Dhabihu pekee inayookoa wanadamu ni Yesu.
Mm-hmm.
Ukishaikataa basi, maana Biblia inasema hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mm. Kuokolewa kwalo. Mm.
Kwa mtu anapofika mahala pa kumkataa, maana yake amefunga milango ya wokovu wake.
Mm.
Lakini hiyo ni moja. Ya pili anasema kwamba okay, aliyemkanyaga mwana wa Mungu. Ya pili anasema na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo.
Mm.
Maana nyingine anakataa ile damu ya Yesu iliyomwagika.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua wale wanaoingia mbinguni wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo.
Yeah.
Ushindi wa Yesu ulikuwa ni ushindi ule wa kumwaga damu.
Yeah.
Ukikataa, yani kwa maana pana zaidi, unabakia na dhambi zako.
Mm.
Utabidi uzifie.
Yeah.
Na sasa kama umeikataa na ndiye dhabihu tu basi.
Maisha.
Kwa hiyo utaona kwamba mkazo unaowekwa hapa unaweza ukarudi. Unajua pale mwanzo tumesema kumkanyaga Yesu, kukataa mamlaka ya Yesu.
Yeah.
Inasikitisha leo kuna mijadala mingi sana inayohangaika sana kutomtambua Yesu kama Mungu.
Mm.
Kiwango chake ni cha juu mno.
Yeah.
Na kinachosemwa hapa ambacho Paulo alikuwa anajaribu kuonyesha ni kwamba wale watu wamekata tamaa na sasa wanadhani wakimwacha Yesu wana njia nyingine ya usalama.
Yeah.
Anataka kuambia hakuna. Ukimuweka tu Yesu pembeni na kafara yake, umeisha. Unajua watu wengine wanadhani kwamba Ukristo ni dini tu kama dini zingine ziko hivyo. Angalia vizuri. Hivi karibuni nimekuwa nasoma kitabu kinachozungumza juu ya dini kadhaa na kilikuwa kinaonyesha dini kadhaa kuu Hata wale wafuasi waongozi wake na wao hawajui mwisho wao.
Mm-hmm.
Wanataka waulize huku kwa Yesu huku.
Mm.
Ni Yesu tu. Viongozi wengine wote wa dini waliokuwa wakuu wa dini walikuwa na dhambi zao ambazo inabidi wazitubie mbele za Mungu.
Yeah.
Ni Yesu tu hakuwa na za kutubia.
Yeah.
Ni Yesu tu ndiye aliyekuwa kafara.
Yeah.
Ni Yesu tu ndiye aliyetengeneza njia.
Yeah.
Kwa hiyo wakimwacha Yesu huko wanakoenda ni wapi?
Hakuna.
Hawana njia, wameisha. Kwa hiyo utaona kwamba hapa imetumika lugha ya kusema wanamkanyaga chini ya miguu yake, wanaidharau, wanaikataa damu ile iliyo kafara ile iliyomwagika, alafu wanamdharau Roho wao, wanamtukana Roho Mtakatifu.
Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ni somo la 7 hili katika kitabu hiki cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Somo linalosema Yesu nanga wa roho. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 7 la robo ya kwanza ya mwaka 2022, tukitazama kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Na somo letu la leo linasema Yesu nanga ya roho. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao umepatiwa na wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, tunaporejea sasa katika kipindi chetu cha leo, pale inapotupasa kutoa maneno ya onyo kwa wale tunaowapenda, tunajifunza nini kwa Mtume Paulo juu ya namna tunavyopaswa kusema baada ya kuwaambia hatari yao?
Nakushukuru mwenyekiti. Nadhani ninachokipata katika somo la juma hili, huu mtiririko unatusaidia sana kuona namna ya kusaidiana, kujengana kiroho kwa namna ambayo Mtume Paulo aliifanya kwa uhalisia. Unaona, wameanza kuonja neno, wakapata uzuri wa neno. Na wale ambao wanakuwa wajeuri au tunakuwa wakaidi kwa lile neno, tunafika hatua ya kutowezekana kufanywa upya. Lakini baada ya hapo inaweza kuwa mbaya zaidi kama ujumbe ulivyoletwa. Kumbuka huu ni ujumbe wa Waebrania. Na huu unatuambia sisi kwa namna hiyo kwamba Waebrania wa kiroho leo, pale ambapo tunafikia hatua ambapo hatuwezi kufanywa upya, tunafikia hatua hatuwezi kupata tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Lakini kwa swali hili, baada ya maelezo mazuri ambayo Mchungaji Mika ameeleza juu ya yale mambo matatu ambayo au njia tatu zinazofanya dhambi ifikie hatua ambayo haina msamaha, ndipo Paulo mtume anakuja na mambo mazuri kwamba kwa wale ambao neema ya Bwana inaendelea kufanya kazi na wanaendelea, wanaweza kuisikia. Wale ambao kundi la haiwezekani hawaingii, wanaingia kwenye kundi ambalo linaendelea kushikilia tumaini lile licha ya udhaifu wao. Anaongea sasa na Waebrania kwa lugha inayosema lipo au yapo matumaini. Anaona mwandishi wetu wa mwongozo katika ukurasa wa 81 anasema ni kama vile anatumia sitiari ya shamba linalolimwa.
Na linapopigwa jembe, unaweza, nilipokuwa na tafakari hiyo nikafikiria jinsi gani majembe yanakata ardhi. Ardhi inakuwa kama inateswa, ili baadaye kile kinachopandwa kinakuwa kama kimekufa, na matokeo ya yote hayo ni kwamba ndio baadaye mmea utachipua na matunda yatatoka na watu watavuna, watu watakula na nchi itapata tena kunawiri kwa sababu ya mimea ambayo imechomoka kwenye ile ardhi. Kumbe pamoja na maonyo, baada ya kuonyesha hatari ambayo inaweza ikawa imemkumba muumini mwenzangu, waumini wenzetu, kanisa, ipo nafasi ya kuonesha matumaini, maana yupo ambaye hatukatii tamaa.
Amina.
Na hivyo Mtume Paulo analisema hilo kwenye zile aya, sura ya 6 ya Waebrania aya ya 9 hadi ya 12, anakuwa kama asemaye, ingawa nimesema maneno mazito kiasi hicho. Naipenda ile ingawa, kwa sababu inakuwa kama ijapokuwa hali inaweza kuwa mbaya hivyo, lakini lipo tumaini.
Yeah, lipo tumaini.
Lipo tumaini. Na anasema akihesabu, anasema tumesadiki mazuri yenu.
Naam.
Aha, kumbe unaweza ukamwambia mtu ambaye ana shida fulani za kiroho, changamoto zake na hatari bila kuficha, lakini bado ukawa na nafasi ya kusema unayo mazuri haya. Na kwa hayo mtu anapata moyo kwamba kumbe mimi sio kwamba si kitu. Kuna jambo fulani Mungu analo ndani yangu kwa ajili ya manufaa hata kwa kazi yake. Hivyo nasema ijapokuwa twanena hayo, tumesadiki mazuri yenu, na tena yaliyo na wokovu. Yanaashiria kuna wokovu ndani. Kwenye aya hizo anasema pia juu ya huduma zao wale Waebrania za upendo kwa watakatifu. Anasema juu ya matumaini ambayo wanayo, anasema matumaini yenu, na anasema pia uwezekano wa kutokuwa wavivu kwenye aya hizi. Nisome ibara ya katikati ya ukurasa wa 81 inaposema waumini wanadhihirisha pendo lao kwa jina la Mungu, yaani kwa Mungu mwenyewe, kwa huduma yao kwa watakatifu, yaani kwa watu wengine.
Ndio.
Na halafu wanaonekanaje? Anasema haya na hayakuwa matendo yaliyoachwa katika wakati uliopita, bali matendo yanayoendelea ambayo yamefikia wakati wa sasa. Matendo yasiyo ya kawaida hayadhihirishi tabia ya asili ya mtu. Uthibitisho mzito kabisa wa upendo wa Mungu kwa Mungu, sio matendo ya kidini kwa yenyewe, lakini matendo ya upendo kwa wanadamu wenzetu, hasa wale wenye mahali ngumu. Anasema unapowatendea wale, mmenitendea nani? Mimi. Huyo ni Bwana Yesu alisema hivyo. Paulo kama mtume anawahusia waumini kwamba wasisahau kutenda mema. Hivyo yapo mambo kama vile anavyosema baadaye kwenye aya ya 12, wasiruhusu uvivu. Yapo mambo mazuri lakini wasiwe wazito, wainuke na kuyafanya. Na Paulo anawataka wasomaji wake kuwaiga wale ambao kwa imani na subira wanazirithi ahadi, kwamba mnaweza. Bwana asifiwe. Mnaweza mkafika huko pazuri. Hivyo yapo mambo yaliyo mazuri.
Amina.
Hivyo kulingana na swali lako mwenyekiti, nadhani wakati mwingine changamoto tunayo kihalisia ni pale ambapo tunaweza kuwa tuna fikiri tunamsaidia mtu kwa kumkemea tu na kumwacha kwenye kemeo. Na wakati mwingine hata kufanya hatua, kuchukua hatua ya kikanisa ya nidhamu na kumwacha mtu bila hata kwenda kumwona tena. Tunampoteza bila kumuinua kwa mambo ambayo yapo yaliyo mazuri zaidi, na kwa namna hiyo ingeweza kumsaidia na kumwokoa anapomtazama Yesu ambaye ndiye mpaji wa yale yaliyo mazuri. Imani, subira, utunzaji wa amri ni sifa za watakatifu katika siku za mwisho. Hivyo yapo yale mazuri ambayo wataendelea kuyafanya ikiwa watainuliwa baada ya changamoto zao.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, Mungu anatuhakikishiaje kwamba tunapata faraja kupitia Yesu kama nanga ya roho?
Asante mwenyekiti, nadhani Ni mwendelezo wa kile ambacho pasta alikuwa anaeleza baada ya kuwaambia kwamba kuna wana walioasi na wanaoasi, anawaambia lakini nafahamu wengi wenu, mambo yenu ni mazuri, nataka msiumbe.
Mm. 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 Mm.
Wale walioasi anataka wajue kwamba wanapaswa warudi, lakini na sasa anakazia, naweka mkazo juu ya kile kilichobeba somo letu la juma hili.
Mm. Mm.
Nadhani somo letu la juma hili linatumia kichwa
Yesu
Yesu nanga ya roho.
Yesu nanga ya Roho.
nanga ya roho. Mm.
Waebrania 6 mstari wa 17 hadi 20.
Mm.
17 anasema, katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana wairithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Mm. Mm. Mm.
19 tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Mm.
Na alafu anasema alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Mm.
Yesu Paulo anawapa nikata natafuta neno guarantee,
Uhakika.
Uhakika.
wa hakika, kwa kuna neno fulani ile inatumika mahala fulani,
Mm. Kama uthibitisho hivi. Mm.
anawapa uhakika, anawahakikishia na anajaribu kuwaambia kwamba tunaye Yesu ambaye ni nanga.
Mm.
Lakini anasema Mungu akitaka kufanya hivyo ili watu wasiwe na mashaka kwamba atatimiza ahadi zake, aliapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile viapo vya zamani tunaweza kukumbuka jinsi Mungu alivyofanya na Ibrahimu.
Yeah.
Analeta wanyama wa aina tatu na ndege wa aina mbili kama nakumbuka.
Mm.
Wanapasuliwa wale, nafikiri ndege ndio wapasuliwa.
Naam.
Ndio.
Wanapasuliwa nusu, na ile ya kupasuliwa ilikuwa ni kama kusema ikiwa tutakiuka
Yeah. Yeah.
yaliyo katika kiapo hiki, tunastahili kupasuliwa hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Nadhani kwenye mwongozo huu kuna mahala tutakutana nalo hilo,
Naamini hivyo pia.
ambapo kuna ambao waliambiwa wanastahili kupasuliwa kwa sababu wamekiuka kile kiapo.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu hapa anaapa kwa sababu hakuna aliye mkubwa kuliko yeye, anaapa kwa nafsi yake yeye mwenyewe.
Mm.
Unajua sisi tukiapa ni rahisi kutaka kumuhusisha Mungu kwa sababu ni mkuu mno.
Yeah.
Na unasema nataka kuwa shahidi, nataka Mungu awe shahidi.
Yeah.
Na kwa hiyo kwa njia hiyo anawaambia kwa kuwa Mungu aliapa, na kiapo kile utaona Zaburi amekitumia, yani kimerejewa rejewa mara kadhaa kama njia ya kuthibitisha kwamba kile alichosema Mungu atakifanya, maana aliapa.
Mm.
Lakini cha pili kinacholetwa ni ile kwamba Mungu alimweka Yesu akaketi mkono wake wa kuume.
Yeah.
Kwa maana nyingine, kama alivyokuwa ameahidi nyuma, Yesu alikuja, Yesu alifanya huduma yake duniani, hatimaye Yesu alipaa, alifufuka na ameketi mkono wa kuume.
Yeah. Mm.
Na mwongozo wetu una maneno ambayo yanaweka mkazo kwa hili vizuri.
Ndiyo mchungaji.
Mm.
Ukurasa wa 82, ibara ya mwisho pale kabla ya swali,
Ndiyo.
anasema pili, Mungu amezithibitisha ahadi zake kwetu kwa kumketisha Yesu mkono wake wa kuume.
Mm-hmm. Yeah.
Kupaa kwa Yesu mbinguni kuna kusudi la kuthibitisha ahadi iliyotolewa kwa waumini, kwa sababu Yesu alipaa mbinguni kama mtangulizi kwa niaba yetu.
Mm-hmm. Ndio.
Msisitizo wa Ibrania 6:20. Hivyo kupaa kwa Yesu kunatufunulia uhakika wa wokovu wa Mungu kwetu. Mungu alimuongoza Yesu katika utukufu kupitia mateso ya mauti kwa ajili ya kila mtu, ili aweze kuwaleta wana wengi waufikirie utukufu.
Yeah.
Uwepo wa Yesu mbele za Baba ni nanga ya roho
Mm.
iliyosimikwa katika kiti cha enzi cha Mungu. Heshima ya utawala wa Mungu imeendelezwa katika utimilizaji wa ahadi yake kwetu kupitia kwa Yesu. Uthibitisho gani zaidi tunahitaji?
Mm-hmm.
Kwa hiyo utaona kile kilichotokea na Yesu akatimiza kila kilichohitajika ili tuokolewe, na akaenda ameketi pale, ni uthibitisho, na anasema ni nanga. Huwezi kutu. Unajua nanga ikiwa imara, maana yake hata upepo uvume, hiyo kitu itakuwa hapo tu, haiendi.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo kwamba ili mradi Yesu ameketi pale, tuna uhakika.
Ndio.
Si jambo la kubahatisha kwamba vipi isipowezekana. Imeshawezekana. Amekufa, akafufuka, kaenda na ameketi kule, ni mtawala.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba anawapa uthibitisho huo thabiti. Anawaambia Mungu asiyeweza kusema uongo aliamua kuwapa juu ya hili. Na wenzetu wamerejelea mara kadhaa, lakini ile ya Yesu inakuwa ni uthibitisho kwa mujibu wa Ibrania 6 mstari wa 20.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu la leo sasa, ni katika kundi lile lile la wanafunzi wa Bwana Yesu ambapo tunamuona Yohana akibadilishwa na kufanana na Yesu, wakati Yuda Iskarioti alitenda dhambi na kumkufuru Bwana Yesu.
Mm.
Ni kwa nini sasa tofauti kubwa namna hiyo katika kundi hilo hilo, na hili linatufundisha nini sisi?
Naam, nashukuru mwenyekiti, swali lako ni refu kidogo, lakini nadhani linajibika kwa muktadha mzuri sana wa somo la juma hili, kwamba Yesu akiwa ndiye nanga ya roho, na pia kwa namna ambayo kila mmoja ana fursa ya kupata uzuri wa neno, na kila mmoja ameonywa, na kila mmoja, unajua kila mara tunapomwangalia mtu ambaye ameishi, nilikuwa nasema mahali pengine ya kwamba kila ninapohudhuria msiba, ninapofika kuona mwili kwenye jeneza, ninakumbusha moyo wangu ya kwamba huyu alipata fair chance, nafasi ya haki ya kuandaliwa maisha yake kwa ajili ya umilele, na hivyo ndivyo ripoti imefungwa. Kila mmoja wetu anapofika hapo, ndio maana tutaiona hiyo mahali pengine kwamba tumewekewa kuishi mara moja na baada ya kufa mara moja na baada ya hapo hukumu. Kwa mazingira halisi, wanafunzi 12 walikuwa na fursa zote sawa. Haikujalisha huyu ni Yohana mwana wa Zebedayo, kwamba huyu ni Yuda Iskariote, huyu ni Petro, Simoni Petro, wote walikuwa na haki ya kumfahamu na kumkubali Yesu sawa. Lakini tofauti iko wapi? Tofauti iko hapa ambapo wanachagua kukubali Yohana au wanachagua kukataa Yuda Iskariote. Na katika ukurasa wa 83, pamoja na ukweli ule kuwekwa bayana, neno la Mungu linatuongoza kuona yafuatayo, na nukuu hizi zinatolewa kwenye kitabu Matendo ya Mitume, kile cha Kiingereza, The Acts of the Apostles.
Ndio.
Yohana alitamani kuwa kama Yesu, na chini ya mvuto unaobadilisha upendo wa Kristo alikuwa mpole na mnyenyekevu. Nafsi ilifichwa ndani ya Kristo. Zaidi ya marafiki zake wote, Yohana alijisalimisha chini ya nguvu ya maisha hayo ya ajabu. Kuiga kwa namna fulani. Ninampenda sana mwandishi mmoja ambaye ni mwalimu wetu mzuri sana, yuko sasa hivi kwenye chuo kikuu mashuhuri sana cha Loma Linda akisimamia idara ya teolojia. Anaitwa John Pauline ana maandishi ameandika mazuri sana juu ya historia inavyomweleza Yohana. Na huyu mwanafunzi Yohana kwamba alifika hatua akawa anaiga hata namna Yesu anavyozungumza, wakati mwingine bila hata yeye mwenyewe kujua kwamba anaiga hilo. Na tunajua kwamba katika Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, Yohana anaelezwa kwamba hata kwenye ukumbi ule wa Sanhedrin hakujaribu kujichanganya tu na watu wengine. Alisimama tu peke yake mahali, wakati Petro anahangaika kujichanganya na kutafuta kukana na kwamba ana uhusiano na Bwana Yesu.
Kujificha kidogo.
Yohana anatajwa hapa tena ya kwamba alitamani kuwa kama Yesu. Yaani kuna ile namna ya watu ambao wanaambatana na kiongozi fulani au mtu fulani mwenye mvuto, na wanajikuta hata kutembea kwao inakuwa kama vile anatembea kama yule hivi. Au kuna mambo fulani ambayo yanaigwa wakati mwingine bila kujua ya haiba ya mtu fulani. Ni kweli nakumbuka mwalimu wangu mzuri wa mahubiri, tunahitaji homiletics katika Kiswahili, namna ya kuhubiri. Aliwahi kutufundisha ya kwamba, na kwa kusisitiza kwa uzuri kabisa na kwa nia njema, unapohubiri uwe wewe, usiwe mtu mwingine. Lakini pia kuna ukweli huu ya kwamba wale tunaowaona kama vielelezo vyema, kuna vitu fulani ambavyo hatuwezi kuepuka kuvichukua. Unavikuta tu vinaingia kwa namna fulani. Yohana alitamani kuwa kama Yesu, na hivyo tabia yake nayo ikaenda hivyo hivyo. Lakini sasa uone mwisho wa hii habari ambayo inapelekana swali lako.
Ndiyo mchungaji.
Upendo wa kina wa Yohana kwa Kristo ulimuongoza siku zote kutamani kuwa karibu kando yake. Na hivyo Mwokozi aliwapenda wote 12 kwa haki kabisa, wote. Lakini roho ya Yohana ilikuwa sikivu zaidi. Anasema hapa ya kwamba alikuwa mdogo kuliko wengine, na kwa tumaini la kweli kama mtoto aliufungua moyo wake kwa Yesu.
Yesu.
Hivyo alipatana na Kristo zaidi, na kupitia kwake mafundisho ya kina zaidi ya kiroho yaliwasilishwa kwa watu kupitia kwa Yohana. Uzuri wa utakatifu uliombadilisha uliangaza kwa mng'ao kama wa Kristo toka katika uso wake. Kwa ibada na upendo alimtazama Mwokozi mpaka kufanana na Kristo. Na ushirika naye vikawa tamanio lake pekee, na katika tabia yake iliakisiwa tabia ya Bwana wake. Wakati huo huo tunajua kilichoendelea kwa Yuda Iskariote. Hatuelezwi, maana Bwana Yesu anatuambia bayana kile ambacho anataka tutende kwenye Mathayo sura ya 18 ya kwamba akikosa unamuita, unamuendea mtu yule, wewe mmoja kwa yule mmoja.
Naam.
Asiposikia unaenda na mwingine. Asiposikia basi ndio unapelekea nini kanisa, na asiposikia basi anakuwa kama mataifa, si ndio? Kwenye zile hatua za kawaida za kumsaidia. Hivyo hatujui Bwana Yesu alijaribu one on one, mmoja kwa mmoja kuzungumza na Yuda Iskariote mara ngapi, na haiandikwi kwa sababu hiyo haituhusu, yani ilikuwa ni kwa ajili ya Yuda. Inapokuja kutuhusu ni pale anapomkemea hadharani. Kwa mfano Bethania, wakati ambapo amefanya ile kauli ya kwamba kwa nini huyu Mariamu anamwaga marhamu hapa badala ya kwenda kusaidia maskini. Unajua maandiko yanatuonesha ya kwamba hapo ndipo ambapo Yesu alimkemea hadharani.
Naam.
Na kwa sababu ya uzito wa moyo wake ambao hukukubali, hakuwa na nia ya Yohana, alikasirika Yuda Iskariote, na ndipo akaenda kuungana na makuhani kufanya njama. Ukweli swali hili linanisaidia kuona katika muktadha wa somo letu la juma hili, asiyeshikilia Yesu ambaye ndiye nanga ya roho anafika hatua kama Yuda Iskariote kutokuwezekana kufanywa upya na wala asipate dhabihu ya dhambi yake. Anayeshikilia kweli ya Yesu kama nanga ya roho, kama Yohana, hata awe mwana wa ngurumo radi kama Yohana alivyokuwa na nduguye Yakobo, anabadilishwa. Na neno letu limetufundisha leo ya kwamba hadi kufanana na Kristo.
Kristo. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha Yesu Nanga ya Roho, somo la saba hili katika kitabu hiki cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo letu la leo. Umemwona jinsi ambavyo Yesu ni nanga yetu ya roho, na tunachotakiwa sasa sisi ni kumchagua yeye na kufuata maelekezo ya Roho wa Mungu. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, wewe uliye muumba wetu na mwokozi wetu, tunakusifu. Wewe peke yake unastahili ibada. Wewe ambaye umetufunza katika somo hili, katika juma hili, kwamba Yesu ndiye nanga ya roho, yeye ambaye ndiye kiongozi wetu hata kutufikisha kwenye patakatifu pa mbinguni. Tunaposalimisha mioyo yetu kwako, tunakuomba utushikamanishe na nanga hii, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unapombariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunapoungana nawe, tusaidie kuunganisha na wengine waweze kuona uzuri wako na dhabihu yao ikakubalike na iwezekane kwa kila mmoja wetu kufanywa upya kwa damu ya Yesu ambayo imetakasa mioyo yetu. Tunashukuru kwa sababu umetusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Shukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mikara na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Jacob Mang'ombe akichanganyia picha Allen Henjewele na mfundi mitambo wetu Eli Hakim Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Baraka za Bwana ziambatane nawe.